Tangu kupotea kwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati JPM, Watanzania wengi hawajaweza kumpoteza vichwani mwao wala kumsahau rais wao mpendwa kabisa JPM. Sasa kutokana na kutokumsahau imepelekea Watanzania wengi kumposti mara kwa mara huko katika mitandao ya kijamii na kuhuzunika sana. Sasa kuna taarifa ambayo tumeipata kutoka katika grupu moja huko Facebook linaloitwa Wasukuma Group. Tukaona ni vyema tuweze kushare nanyi wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wetu ili na nyie pia muweze kufahamu na kutoa maoni yenu juu ya hili suala. Taarifa yenyewe iko kama ifuatavyo. Habari. Jenerali Venance Mabeyo amemsimamisha kazi Rais Samia. Mabeyo amesema kwamba utaratibu anaoutumia Rais Samia sio mzuri kiasi kwamba unawaumiza Watanzania wengi sana, especially Watanzania wa hali ya chini. Ameweza pia kusema ya kwamba Rais Samia amekuwa ni rais ambaye ana ziara nyingi sana nje ya nchi kiasi kwamba anakuwa anatumia muda mwingi kusafiri kuliko kutatua changamoto za Watanzania. Tuliweza kuona kwa hayati JPM alikuwa hana safari nyingi, badala yake muda wake aliutumia kutatua shida na changamoto za Watanzania. Lakini pia aliendelea kusema ya kwamba kwa kipindi hiki kifupi ambacho Rais Samia amekaa madarakani, vitu vimeweza kubadilika. Mfano, kodi zimekuwa nyingi na zinawalenga sana Watanzania wa hali ya chini. Je, vipi kuhusu matajiri wenye vipato vikubwa wanalipa kodi? Na mbaya zaidi, wanaozidi kuumia ni Watanzania wa hali ya chini. Sasa kulingana na changamoto nyingi kuweza kujitokeza ndani ya muda mchache wa uongozi wake, mkuu wa majeshi amechukua maamuzi ya kumpindua Rais Samia Suluhu Hassan na ameweza kuchukua maamuzi hayo masaa machache yaliyopita. Mabeyo alimalizia kwa kusema nchi hii itaongozwa kijeshi na tarehe ya uchaguzi itatajwa, na kuwaomba Watanzania wawe na amani na utulivu mpaka pale miaka 4 itakapotimia, ndipo nchi itarudishwa mikononi mwa wagombea. Lakini pia kunazo komenti nyingi sana juu ya hili suala. Hebu tusome komenti moja baada ya nyingine, tuweze kuona Watanzania wamelipokeaje hili suala na wanalizungumziaje na maoni yao ni yapi kuhusu hili swala. Kuna mtu hapa pia anasema ya kwamba ikiwa hivyo ni vyema, kama mnafurahisha baraza hiyo ni juu yenu. Wakuu, sisi tupo tayari. Inaanza lini hiyo? Maana mafuta juu, umeme nako shida, kuchangia majengo ukijumlisha na ya kwenye simu pressure. Tuoneane huruma, Tanzania si maskini jamani, mbona hivyo mama? Lakini pia kuna mwingine hapa pia ameweza kusema ya kwamba ziara za nje zimekuwa nyingi kuliko kutembelea wananchi wake. Kuna mwingine pia hapa ameweza kucomment na kusema ya kwamba mimi kama mimi, kama itatokea hivi nitamshukuru Mungu, maana huyu Mama Samia namchukia sana. Lakini pia kuna mwingine pia ameweza kusema ya kwamba msitukanane kwenye mitandao, maneno mengine ni changamoto, ni kujibu tu haitowezekana au inawezekana basi. Mwenyezi Mungu kamuumba binadamu, kila mtu na ubongo wake. Lakini pia kuna mwingine ameweza kusema ya kwamba jamani ndugu zangu, uongozi ni mgumu, kinachostahili ni kumwombea mama yetu na tuungane naye kumsapoti ili amani ya nchi yetu iendelee. Tusimtegemee Mungu. Mungu apendi na wala tusimuone yeye ndo anakosea katika utendaji wake. Jamani, mama yetu yupo safi. Ebu Watanzania wenzangu, amkeni. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tusipende kurahisisha mambo. Naomba tumsapoti mama yetu, asanteni. Mwingine pia ameweza kusema kwamba peleka hiyo itakuwa ni vizuri sana kwa sababu Tumeweza kuona mambo yamekuwa ni mazito ndani ya siku 100 tu, lakini Watanzania tumeweza kukoma. Mwingine pia ameweza kusema kwamba napendekeza ni heri uchaguzi wa rais na wabunge ufanyike mara moja ili wananchi wachague rais na wabunge halali kwa kura, ili ilete picha ya uhalali wa kuiita hii awamu ya sita, sio hivi ilivyo sasa ambapo inaitwa awamu ya sita badala ya kuwa awamu ya tano kipindi cha pili, kwa kuwa kipindi hiki cha pili kimechakachuliwa tu msingi kwa mujibu wa katiba iliyomweka makamu kuwa rais, ndio katiba hiyo hiyo. Lakini pia mwingine ameweza kusema kwamba kwa hiyo kila kinachoandikwa kaandika Msukuma da, na bado CCM ni ile. Lakini pia kuna mwingine ameweza kusema kwamba natamani iwe kweli. Mwingine pia ameweza kusema kwamba nyie Wasukuma kweli hamna akili. Watanzania wenzangu ndani na nje ya nchi, naomba tuungane pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan katika kuleta amani, mshikamano, upendo na maendeleo nchini, na tuachane na hawa Wasukuma wanaoabudu kivuli cha Magufuli. Lakini pia kuna mwingine ameweza kusema kwamba tutashukuru maana hatuelewi jamani, nchi imekuwa nzito. Mwingine pia ameweza kusema kwamba yangetokea hata siku moja tu tungefurahi sana, yani kwamba ingetokea Rais Samia Suluhu Hassan akatumbuliwa, basi huyu yeye angeweza kufurahi na kuenjoy. Lakini pia kuna mwingine pia ameweza kusema kwamba si rahisi hivyo, japo hata mimi natamani Samia atoke madarakani, kazi hawezi, yani yupo yupo tu. Lakini pia kuna mwingine pia ameweza kusema kwamba safi sana. Mwingine amesema light ingekuwa hivyo ingelikuwa ni bomba sana. Mwingine pia ameweza kusema kwamba natamani iwe hivyo. Mwingine pia si uhakika na posti yako, yani hana uhakika na posti ile ambayo muhusika ameweza kuiposti ndani ya group la Wasukuma huko Facebook. Lakini pia kuna mwingine ameweza kusema kwamba tatizo sio kweli, na kama ingekuwa kweli ningetembea kwa mguu kutoka Moro hadi kwa mguu kwa ajili ya furaha tu, yani angetembea kutoka Morogoro kwa mguu kwa ajili ya furaha tu. Lakini pia mwingine ameweza kusema kwamba ingetokea hivyo ningefurahi, ila ndo hivyo haiwezekani. Lakini pia kuna mwingine ameweza kusema kwamba huyu mpuuzi mbona anazidi kutunyanyasa. Kwa mfano tumeweza kuona kwa waziri anafanya mambo anayojiamulia yeye, yani nchi imekuwa ni inapelekeshwa pelekeshwa. Sasa ni kitu ambacho pia mimi sikipendi, natamani iwe hivyo na ninataka iwe hivyo hata sasa hivi. Lakini pia mwingine ameweza kusema kwani huyo rais kaleta nini?